Vicheko vyako na tabasamu daima tutavikumbuka, maneno yako na nasaha zitadumu mioyoni.
Tuweze kumpokea Rais wa Zanzibar.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa committed, dedicated na very professional. Binafsi nikifanya naye kazi nimemuona alivyokuwa akijituma, akitaka mambo yawe yafanikiwe, na kwa kweli ameipa sifa nchi hii kwa programu alizozifanya akiwa NIMR. Lakini vile vile tunaambiwa kwamba maisha ni hadithi. Tujitahidi kuacha hadithi njema kama hii tunaoizungumza leo hapa ya mwenzetu huyu. Katika kipindi kama hiki, kupata maneno mazuri inakuwa ngumu, lakini tuna wajibu mmoja wa kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, na vile vile tuna wajibu wa kukuombeeni nyinyi familia, Mwenyezi Mungu awape uvumilivu katika kipindi hiki cha majonzi. Poleni sana.
Tulikupenda Dokta, tutakupenda Dokta, pengo lako hakuna awezaye kuliziba. Tulikupenda mama.
Sisi tulioko hapa tumesikiliza wema wa ndugu yetu aliyelala, ushujaa wa ndugu yetu aliyelala, mchango kwa nchi yake huyu ndugu yetu aliyelala. Nawapa pole sana kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na michango yote ambayo ameitoa yeye huyu aliyelala hapa, lakini mzee wetu Malecela, mchango uliotoa kwa nchi hii, na hivyo tumejifunza kwamba mambo haya hurithishwa. Wema wako ulimpa mtoto na mtoto ametoa mchango kwa dunia nzima. Tunakushukuru sana kwa fursa hiyo ambayo Mungu alikupa ili utuletee, na sisi tunashukuru.